Kikubwa kwanza na nawashukuru watu wa Temeke kwa sababu wamekuja kwa wingi kusherehekea kazi kubwa imefanywa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Namshukuru sana Mheshimiwa Polepole kwa kuamua kuja kufanyia eneo hili la hapa Temeke. Na umeweza kuona kwamba wanatemeke wengi wamekuja hapa, sababu hii ndio Temeke. Temeke ni eneo la watu ambao wanapenda kuunga mkono mambo makubwa, na watu wengi mnapenda kutupa kama event nyingi zinapenda kufanyikia hapa Temeke, kwa sababu wanatemeke ni watu ambao wako tayari kufanya shughuli zao kwa usalama na kwa upendo. Mimi ninachowahakikishia tu watu wote wanakuja Temeke kutoka wilaya jirani, kwa sababu Dar es Salaam ilivyokaa ni kwamba watu wa Ilala wanakuja, Kinondoni wanakuja, Kigamboni wanakuja, Ubungo wanakuja na Watemeke wenyewe wanakuja. Kwa hiyo kwa niaba ya Wanatemeke nataka kuambia kwamba karibuni sana, msherekee kazi kubwa imefanywa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mimi kama mwenyekiti wa usalama, kuna usalama wa kutosha, askari wapo wa kutosha kuhakikisha kwamba wanashangilia vizuri. Na muona toka asubuhi mambo safi mpaka sasa hivi mambo yamekaa sawa sawa. Na mimi sitaondoka, niko hapa kusimamia kwamba wote waendelee kuwa salama, kufurahia serikali ya awamu ya tano kazi kubwa ambayo amezifanya.
Kuwakusanya wasanii takriban 200 kwa wakati mmoja si jambo la kawaida. Na pengine idadi ya watu nao imekuwa kubwa ikijitokeza. Ili mmeweza kulimudu vipi pengine kwa wakati mmoja?
Kwanza mimi nawashukuru sana Mheshimiwa Polepole na timu yake nzima aliyopanga na kamati yetu ya usalama hapa, maana baada ya kuwa wamepanga na si kama kamati ya usalama tumejipanga kisha kwa maana ni eneo letu hili kiutawala. Kwa lazima tuhakikishe kwamba watu wote wanakaa salama, wanafurahia. Wenyewe wanasema wanakuja kula bata ya kipekee pekee hivi wakisherehekea kazi ambayo imefanywa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo mimi nawaambia kwamba hiyo walikuja kufanya hapa watafanya kwa amani, sababu ndio serikali ipo kwa ajili ya wananchi kuhakikisha amani inakuwepo. Na huu nataka nisisitize tu kwamba katika shughuli hizi na watoa wito kwa vijana, maana hapa wengi ni vijana, kwamba mtu asiwadanganye. Ile tunu ya amani ambayo imetunzwa na viongozi wetu na wazee wetu, wameshaweka misingi kwenye nchi yetu. Mheshimiwa Rais kaweka misingi mizuri mpaka sasa imekaa sawa sawa, asije mtu yoyote akawadanganya. Taratibu za uchaguzi, sheria za uchaguzi tuzisimamie ipasavyo, na viongozi wale ambao wameingia kwamba wanaotaka ridhaa ya kwenda kuomba ridhaa wateuliwe na wananchi au wachaguliwe na wananchi katika nafasi mbalimbali, wafuate taratibu. Sisi hatuna tatizo, lakini ukienda kinyume na hapo utakuwa unaonea wenzako, na sisi hatutaki waonee wenzako, maana wote ni Wanatemeke na wote ni Watanzania. Hilo tutalisimamia vizuri sana.
Na labda unawapa salamu gani Wanatemeke kuelekea katika uchaguzi mkuu, pengine hususan vijana, wanawake pamoja na wazee?
Nawaambia vijana kulinda hii amani yetu, kwa sababu wakiondoa na wakadanganywa wakaja kwa wingi bila kufuata utaratibu, kwamba wanakuja mkiwa wengi wakati mmoja mnatembea barabarani. Sasa hao ni maandamano, wasifanye hivi, wasidanganyike, kwa sababu watamsumbua mama nyumbani, utasumbua maendeleo yako binafsi, utasumbua wazazi wako. Na anasema kwamba mchuma majanga anachuma majanga na familia yake, wenzake watakuwa hawapo. Usichume majanga, wewe njoo chuma amani, tufurahi wote wa Tanzania, kwa sababu mambo yako safi. Ndio.
Shukrani sana.
Asante sana.